Sema nini? Huyo boya huyo mwanangu unapaka unapajua mwanangu. Unapajua?
Oya napajua, yani oya, yani hapa mimi nina gazabu, sielewi mwanangu, sielewi.
Oya, sikiliza, sisi katika harakati zetu hatujawahi kufe.
Hatujawahi kufeli.
Afu hakuna choko anaita uchoko kwenye anga zetu.
Kwenye himaya baridi.
Kama vipi tumkimbie.
Mimi ndio maana sikupingi.
Ajui kama kitengo.
Choko mwenyewe si ndio huyu? Huyu hapa mwanangu ndio huyu.
Ndio huyu kumbe. Oya dogo njoo.
Sogea.
Sogea. Njoo hapa.
Tulia hivyo hivyo.
Njoo mwenyewe yani kabla hatujakufuata.
Yaani tulia.
Sogea. Kaa chini. Kaa chini.
Ndio huyu huyu, kaa chini wewe.
Oya, kaa chini.
Oya kaa chini.
Unabisha, unabisha. Kaa chini mjinga wewe.
Wewe mimi nilikwambia ugomvi wangu mimi hauishi. Na nilikwambia ugomvi wangu hauishi.
Unamkumbuka huyu?
Kuna nini kwani jamani?
Unamkumbuka?
Wewe mimi unijui?
Unamkumbuka huyu?
Hamna.
Eh?
Sijui.
Umjui eh?
Mbona kama hivi sasa jamani?
Wewe unajua kula wewe
Oya.
Ngojeni basi, mbona kama hivi lakini, mbona
tulia, hebu tulia.
Oya, sikiliza, sawa.
kama hivi lakini?
Oya tulia.
Mbona jamani tunapigana lakini?
Oya, tulia baba.
Mbona
Kiboya hapo. Oya. Oya, unatumudu?
Oya, unatulia utulie.
Unatumudu?
Unatulia utulie.
Unatumudu?
Tulia.
Kwa kichoko hapo. Unaona watu demo anapendeza anamzingatia. Hapo na boy ana hela huyu demo anampa nini mpumbavu huyu?
Huyu au demu wangu mimi ndo anamuonga. Oya, yaani nitakukili sasa hivi.
Yaani wewe sasa mzingatia demo hapo umeona? Hana chochote mpumbavu huyu. Oya mimi yenyewe naishi naye suruali.
Chukua suruali hiyo, chukua
Sura kiboya hapo. Oya tulia.
tulia. Oya.
Oya tulia.
Oya.
Sura kiboya, sura kiboya hapo. Oya tulia.
Tulia. Oya.
Oya tulia.
Oya.
Sura kiboya.
Vua shati hiyo.
Sura kiboya unacheza na mauni mjinga mmoja.
Oya.
Wewe unaleta sahau kwenye utawala wetu wewe. Oya, singile mazi muone kama kituo cha polisi. Tembea. Tembea. Sahau mtoto mdogo hapo kwenye utawala wetu sahau.
Samehe tumetu. Dunia kuna watu wanaboa. Wa ukisasa wa kuja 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 kuja. Vipi hapo? Unatoka wapi?
Sasa
Nataka nikupe umbea. Na ukisikia umbea kijiji hiki ndio mimi hapa.
Afadhali mimi sio mbea.
Mimi hapa, mimi hapa. Habari za kijiji zote hapa, zote hapa. Mimi hapa kijijini ndo natembeza hapa. Ukisikia Amada, Amada hapa hapa kijiji chote hiki chote. Mimi hapa ndo natoa umbea. Sasa sikiliza. Sasa nikwambie kitu kimoja kuhusu ndugu yako.
Ndugu yangu,
Mwana katika kupita pita, napita pamba. Namuona dada yako.
dada yangu
Kwa babake huwa.
kafanya nini?
Kamkaba mwanaume kwa babake, kamkaba hivi. Nikasema huyu dada yake na nani? Na Sumaya.
Kamkaba mwanaume.
Kamkaba kwa babake, nikasema kamkaba hivyo.
Astaghfirullah.
Cha ajabu sasa. Wakatoa beto. Amtishia, ambia wewe chakula sini umekula pesa zangu, hujui mnagharamikia. Oh sini kwa babake nikasema kwa babake. Oh wewe dadako. Sasa kichokuja unichanganya mimi hapa. Eti dada yako kwa kusikia kwangu mimi eti mwanamke demu wake. Wakati na yeye hapo yeye ni mwanamke. Sasa dada yako je, tuambie kwa sababu wewe ndugu yako.
Je, ni tomboi? Ah, niambie udogo. Niambie udogo. Niambie. Ndio hii eti hapa dada yako anagombana mwana nini, nashangaa gombana, anamgombania mke mwenzie, eti mke jamani, toba rabi, nimekosea. Eti mke mwenzie, mwanamke mwenzie. Kule ninakuja kitu kama hicho. Sasa mimi mwenyewe najua nikwambie, mimi kwa dako nilikuwa na mind tu kwa babake. Angekubali angeingia kwenye mkenge. Ndio huyu mtu yes naye huyu geto kwa babake. Sawa, nenda kwenye ubanda. Baadaye kuna watu wache na maendeleo. Kinachopata mateso ni baba na mama achia wa.
Mama
Unacheka cheka nini? Afu ijau kinoma we jamaa.
sasa jamaa wangu vipi mshikaji wangu?
We jau.
Jamaa wangu vipi?
Yaani wangu hakuniacha mimi kukimbia eti mimi nakongoto nakimbia.
Sasa unaona mimi naenda ni jao. Wewe unapijaje na dem? Yule dem kabisa. Kakuchomelea zuna. Kidogo cha.
Eti mimi na yeye nani jau. Wewe ndo jau. Yaani mwanangu wewe sio. Mimi tumekaa pale na manzi, kila mtu na manzi yake. Mimi nikajua wote sisi tupo wanaume afu ule hawezi kutusumbua. Hii kachomoa kisu mwanangu, umecheza ni chapu umekimbia.
Sawa, mimi nimekimbia. Wewe umemfanyaje?
Sasa ngoja nikwambie mwanangu.
Wewe umemfanya wewe nipe tu story yako, umemfanyaje? Wewe sijaona, wewe umemfanyaje yule dem?
Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Umeona wewe tage ubavu wangu, wewe ni mwanangu sio?
Mhm.
Wewe mwanangu.
Wewe mwana, wewe kweli mimi mwana, ila kwenye shida mimi kufa.
La kwangu.
Alafu unajua kabisa mimi napenda hizi. Nife ni naachia nani bwana?
Sasa la kwangu la kwangu sasa sikiliza nikwambie. Hapa mimi nikajiamini ile papo yuko mmoja tu yuko mwenyewe. Nikajiamini ile kachomwa beto. Uta vipi? Umeona? Na mimi si unajua? Hi cha kushangaza kachomwa beto kafanya pia baba. Ah wewe mwanangu miausho.
Licha hiyo. Siku hiyo hiyo sasa.
Miausho.
Napita pita zangu sinajua mwanangu wewe huwezi kutoka. Napita mitaa kati pale. Nimetulia nacheza zangu game, unaelewa tena sina mbili wala mbele kwa babake. Kapita demu mkali. Unaona?
Wewe tena.
Kwa majina anaitwa Sumaya. Unaona? Demu mkali mkali. Sasa nikajipendekeza mwanangu najua hapo lazima utacheka kwanza.
Kimekukuta nini?
Ndugu yangu, vipi kuhusu jana? Maana ile siku ya jana shoga yangu mimi nikawa siwezi, nikamwambia bwanangu tuondoke. Ilikuwaje?
Wewe acha tu shoga yangu, yaani kilichonikuta jana. He, nimedanga kote, ila jana shoga yangu. Yule tomboy jamani anapiga. Anapiga yule tomboy, muone vile jamani, kashika kisu. Kamshikia mkakake kisu. Yaani nashukuru Mungu tu jana hakijamkata, ila mimi kunitoa pale dada kunipeleka nyumbani nimebotwa. Jana hapo nakwambia shoga yangu mwili mzima tu kuna umani leo. Tafuta tu maji unikande shoga yangu. Jana hakuna siku itokee kama ile.
Yaani mimi nilivyoona kisu tu ndugu yangu, nikasema mimi hapa panifai.
Hapana.
Mimi namjua yule tomboy.
Yaani baba anapiga yule. Baba sijui dada anapiga.
Lakini na wewe upunguze umalaya. Usichague mmoja.
Wewe naye.
Ndio, umezidi umalaya na wewe.
Sasa unanicheka, nimezidi umala, tumezidi umala. Mimi naye si ndo wale wale. Kwanza shoga yangu.
Kaka, bora mimi shoga yangu. Bora mimi shoga yangu kuliko wewe.
Shoga yangu mimi naona tu yule anifai. Sasa yule si mwanamke mwenzangu ndo tunafanya tunapokochwana pokochwana. Mimi nataka tu mtu anione na mimi nitulie. Mwezi mwaka unaokuja na mimi nifunge jamani, naweza nikabadilika, nimechoka.
Ushawaza ndoa tena na wewe.
Maovu yapungue jamani kidogo. Wewe kila siku ute kufumaniwa fumaniwa, mwisho wa siku tutolewe macho.
Baki vipofu hata tutaanza nani? Hapana shoga yangu. Tubadilike.
Pepo gani hilo la leo?
So pepo shoga yangu, wewe usiongea kitu cha serious. Wewe unaona pepo ili? Unaona pepo? Haya, ngoja kikulambe. Na yule baba lako lile sponsor lako ngoja kikulambe na wewe. Na upo kwa mpole hivyo atakuchana matako.
Hawezi kunichana.
Haya sawa.
Kwa hiyo sasa nataka nani akuoe?
Sawa.
Tomboy au nani?
Sasa jana ananiwa mwanamke mwenzangu pale kitandani tunafanya nini?
Kwani mnafanyaga nini?
Ana hata show kwanza hujapata. Nataka nioe yule mkaka aloshikiwa kisu. Unajua nampenda.
Ushamwelewa chap chap. Na wewe utulii upoi.
Yaani nampenda hatari.
Hatari. Usiigizage na wewe.
Hata naye kwa mpalanki.
Hey.
Mimi cha vumbi nimekusuka danki.
Ushakuja sasa na wewe unaweza show.
Wa.
Huku naye unafuata nini? Kila wewe vipi hata tuondokee kwani una nini?
Mtoka bana, kwani nini hapo? Mzako uko unyoko uje tuharibu kesi.
Oa, nimepiga voko, piga voko. Oa, unaona hapo? Makofi haya.
Ushayatimba.
Oa, nimekula makofi.
Ubaba.
Yule demu mimi sina mnaye mwana.
Ushayatimba. Wengine waingiliki kijinga kijinga kama unavyoingilia hao.
Wangu ni Mungu nilinywea. Hiyo afu watu walikuwepo sasa. Yaani bahati nzuri watu hawakuwepo.
Kwani kwa hamna watu.
Hamna watu, aibu ilioje. Demu nimemsimamisha, nimetoa voko zangu, dakika 3 sikapindua.
Kwanza wewe sikiliza jina yenyewe Sumaia. Jina Sumaia. Unatongoza tongoza tongoza tu watu wengine.
Na wewe yule ni feti, afu kuna tomboy.
Wewe na miausho kijinga unazingua wewe babu.
Peleka be.
Wewe miausho wewe kuniacha mimi tena kungota yani mtoto wa kike ananigaragaza mimi.
Sawa wanangu vipi? Twende tukapige bingo. Mimi na wewe mshikaji, tuondoke bwana.
Ah, nenda bwana hapo unazingua babu. Wewe ndio tukapige mingo wote babu unanikimbia.
Ah, mimi sikukimbia, twende bwana.
Ah.
Mimi na wewe vishauali tunajua tena.
Ah, mwanangu mimi niache hapa nikae zangu nitulie kwanza nipunguze zangu upepo wa mkorosho hapa.
Tuondoke bwana. Uoga huo.
Ah, niache kwanza kale.
Tembeza misumari.
Au sio? Tembeza misumari.
Misumari.
Udadeki zako. Alafu unanikimbia.
Ah, sinaelewa tena. Mimi weka hapa kukunanilii mwanangu kupa pole. Ila mimi ngoja ningie.
Ah, pole unakuja kupa pole, pole umefika hapo unaanza kunicheka. Pole gani?
Unajua tuna kuna kidemu kanikolwa.
Baridi.
Twende sana mingi tuna misumari na wewe uwe.
Wewe nenda kacheze mechi yako babu, mimi sijapangwa bado, mimi niko sabu. Haya bwana.
Tuondoke basi bwana.
Hamna mwanangu, wewe nenda kacheze mechi, mimi niko sabu sasa hizi.
Ah ah.
Eh babangu.
Mwanangu mwenyewe.
Ah. Au sio?
Lita, yani una signal tu.
Hebu tokea hapa ujinga wewe. Nenda huko unakaaje hapa kwako, ondoka.
Mwache tumsikilize kwanza, hebu mwache tumsikilize, labda ana maokoto kazi, si ndo mteja
Wewe,
Ana maokoto
asubuhi.
tulia kaa.
gani huyu saizi asubuhi
Wewe.
Ah, bwana kaa chini tumsikilize.
kalewa? Ah.
Vipi? Habari zenu?
Safi.
Da, kumbe babake. Kumbe bado mpo.
Sasa unajua tumekufa.
Sasa unajua nini? Nimelala ukweli. Na ukweli ndugu yangu. Na miezi 6.
Hey.
Hela yako ndo inaongea baba.
Hadi walevi.
Sitapiga hii.
Hela yako ndo inaongea.
Vipi kwa bei gani? Shilingi ngapi?
300,000 tu sio hela nyingi.
Ina TV ndani?
Hey.
Tatu.
Kwanza
Ina TV ndani.
Wewe hapana nuka mdomo unipe mapombe yako mimi.
wewe mimi hapa ndo mimi tuondoke, mimi namchukua shoga yangu.
Iwe naye sasa umalaya.
Sende.
Acha mna bwana wewe
We nini?
Ya wewe.
amekuulizia wewe.
Mimi namchukua.
Naye sasa hamna. Wewe unakuwa na tamaa mbona?
Kaza. Tutamfanya na chama hii.
Alafu na wewe shoga yangu unavyofanya sio vizuri.
Ugonjwa nini?
Wewe sio kunichukulia
Twenzetu.
Wewe umekaa nyuma kama mkiani hapo kwenye jeni ya chai.
bwana wewe. Ah.
Bwana anakuja huyu wa haraka haraka unataka 300,000 wewe 300,000. Mimi 50,000 tu twende babangu, mipigo mitatu. Inatosha.
50.
Iwe mtoto naye mbona bei che hivyo?
Sasa unajua nini? Wewe umechinda, umechunda, umekunya, umeoza.
Alafu wewe usinipande kichwani.
Maisha yako magumu, unataka hela kubwa unayo.
Wewe usinipande kichwani, ondoka hapa.
Hela una.
Wewe usinipandishe hasira, naomba uondoke.
Wewe unataka kitatu.
Naomba uondoke.
Nakuja shoga yangu, nakuja.
Sende, sende.
Nisubiri hapa hapa nakuja. Sawa.
Haufai udugu wangu, haufai kabisa.
Amua baba, amua baba.
Ngoja kwanza. Je, tomboy wako akaja akaniona hapa akanibamiza bure. Maana nilikutafuta kweli kwanza. Kwanza nilikutafuta kinoma. Jana yenyewe nimekutafuta, nilikuwa nakuja hadi kwenu yani. Kupita chochoi. Kwa nini sikutane na yule bwana wako kitomboi? Na sio kitomboi tu. Yupo na mwanae, yupo na mshikaji wake kile kiuniuni kile kifupi.
Yule mfupi hivi mwenye vinywele.
Oh. Uliza sasa kichonikuta. Wamenikanda kishenzi. Oa.
Kwa baby umeumia?
Yaani wamenikanda kinoma na sio kunikanda tu. Yaani wamenisaula na kunisaula, wameniacha na boxer tu. Yaani wameniacha na boxer, kwa hiyo nilishindwa hadi kuja kwenu, nikaingia zangu mtaani kwenda kuvaa nguo. Oa.
Baby, wamekuumiza, umeumia?
We acha tu. Yaani kwa hiyo nikashindwa hadi kuja kwenu rafiki yangu. Palipo wenyewe naogopa ogopa sija akatokea bure hapo.
Bwana, hapa tokea wapi na mbona unaogopa ogopa?
Ah, sio naogopa wananikanda kinoma rafiki yangu, wamenikanda kinoma kuja wananisaula hadi nguo rafiki yangu.
Sisumiliwa, tutakutana tukiwa kama pepo, tutaonana.
Tena.
Ngoja nicheke kwanza. Wewe tena mmekutana, kumbe babaka wewe si ulipigwa juzi hapo na tomboy yako eh? Ulipigwa juzi mwanangu hapo, vipi? Bado umeendelea. Ah, na wewe kipini, wewe kipyuda vipi? Kwanza wewe ngoja nikwambie kitu kimoja, unitishe chochote, yaani kama kunitisha unitishe chochote. Wewe mgonjwa nini wewe? Jana penyewe ulikuwa umepauka vulu vululu, una hela ya kula, nimekuchukua kupeleka geto. Oa, nimeishi naye huyu babake. Aya, maajabu, kuna kigumu kama nani katapila. Mgonjwa nini?
Feti. Feti.
Hapa jita nini wewe? Oa, bisha bisha bisha.
No baby, muongo hivi unavyomwangalia mimi naweza kudate na huyu kweli?
Oa, bro ya.
Amna baby, huyu hapa anadanganya.
Nakwambia kweli bisha.
Ona unanumiza.
Kama nakataa mwisho yake. Nimeishi naye jana.
Oa.
Wewe umeishi na mimi, umeishi na rafiki yangu, wewe unatufananisha wewe.
Au sio?
Ndio, mimi uliondoka na mimi saa ngapi?
Oa.
Wani fanisha mimi naanza kama mtozo ushuru.
Oa, wewe sikiliza kwanza.
Ha?
Wewe usisikilize.
Aya, nasemaje kwa mfano?
Oa, sikiliza nikwambie. Hizo pombe zako zinakupeleka pabaya, si ndio?
Sema. Sema.
Unaona niko naye kwa unanicharazia wewe, si umetoka naye si nini, si ndio? Sasa sikiliza, uombe yako mwanangu. Uombe yako na hizo pombe zako. Nikusikie kwa mtu eti oh sijui na nini yule kwa yule tomboy, oh sijui ni wakuta hivi na hivi. Oa, sishindwi.
Ah, mimi ni mbea kijiji na mimi sishindwi.
Hi? Yaani wewe unaniambiaje wewe?
Ndio baby, ongeza.
Unaniambiaje wewe? Unaniambia wewe?
Mbaya sana huyo.
Upokei. Sasa nimeamua kuja hapa. Unakumbuka ile issue tuliongea kuhusu kwa wale mashehe?
Nakumbuka.
Sasa nimekuja inabidi sasa twende. Kama hujajiandaa, jiandae.
Na mimi mbona nishajiandaa, kama tunaenda twende tu.
Kwa hapo uko vizuri. Basi sawa twende.
Kwa familia nakuaje hapo wenyewe?
Heshima.
Mwanangu leo kinyonge hata mwanangu siku ile na kushi hapa. Tupige kushi mwanangu leo.
Najisikia ovyo ovyo tu mwanangu, sielewi wala nini.
Sema nini mwanangu? Ni kama na kitu hapa kidogo, acha tutoe kitu kidogo mwanangu. Mimi kukaa kinyonge na kama lost sana sometime moja. Unaona? Kichwa changu kiko sawa kabisa leo.
Mimi mambo haya leo hata sina mzuka mwanangu.
Unaona?
Sielewi.
Wewe mwanangu leo. Unazunguka kwa mwanangu unataka kutoa kitu afu hivi. Mimi kwa sababu pale mwanangu nimemkuta amekuja na mali nikasema da huyu atatuua.
Sielewi.
Wewe mwanangu unaona? Kuna ukame kuwepo. Unaona mwanangu? Imekaa nimeona sometime moja naona kama ana lost. Sema nipite kwa familia nini ya kitu.
Najua yule manzi ananichanganya tu mama, sielewi zeshen kibao.
Manzi gani babu? Kwa ikushi mwana kama hewaki.
Esi ukaushe babu.
Unajua nini sometime moja mwanangu? Unajua pacha masiara kile mwanangu, unajua sometimes tukirudi mazingira ya nyumbani mwanangu, unajua tunakuwa jao kinoma yani kwa familia.
Au kamu baba.
Ushaona? Kwa sababu hata maskani kwenyewe leo hapa ni hamna mtu yote ni tuko wote wenyewe mwanangu. Alafu ukiangalia maskani tushakichafua sana yani. Alafu ukiangalia mwanangu sisi tunasoma dini mwanangu unajua.
So
Wewe lako shika kabisa mwanangu.
niweshe mpaka naogelea.
Ningefua leo. Kifua changu kiko poa kabisa. Sema mimi familia. Sasa mtu mmoja mwanangu nimekaa nilikuwa niko zangu mtaani pale. Nikataka nitimbe home nikabadilishe nguo kidogo. Kabla sijafika nyumbani niko mbali nikaona kuna ugeni kibao pale maskani. Sema oh, leo mbona kama sielewi kuna mtu kavuta nini? Kuna mashehe mashehe. Nikachili sehemu nikasikilizia. Ha, ilikutupa macho mwanangu. Sina una yule manzi yako yule kule yule Fatuma yule.
We Feti.
Ah. Mwanangu mwana Fatuma.
Mwanangu, mbona hujanigongea sasa? Wewe unajua jinsi gani ninavyomtafuta yule mtoto.
Yaani mwanangu yule nini? Nikaona mambo sio mengi, ngoja nisikilize story mpaka mwisho.
Bwana Sheikh Jabir,
Naam.
kwanza nashukuru ndugu yangu umekuja muda muafaka sana. Nafikiri naona kuna ugeni hapa. Huyu naona sura ya kwako ngeni. Huyu naye naona sura kwako ngeni. Hawa vijana bwana, kwa kweli walimkosea sana Mwenyezi Mungu. Nakumbuka kuna siku tulikutana wakati natoka msikitini hali njiani, nilikwambia nilikutana na mabinti hawa wawili. Mmoja wapo ndo huyu yule. Huyu binti. Na pia kuna vijana wengine pia nao wawili hivi ni watukutu watukutu sana. Mambo yao hayafai sana. Ni huyu. Kwa hiyo ujio wao kwao hapa ni kuhusu swala la kupata elimu ya dini kidogo. Maana wamekaa wamefikiria, wameona kwa waliokuwa wanayafanya, wanaona haimpendezi Mwenyezi Mungu. Inabidi waje kufanya toba. Kwa uzuri na wewe mwalimu wa madrasa upo hapa. Karibu, naomba tuwasikie shehe wangu.
Na mufti, shehe wangu waitwa nani?
Mtu Mahmud.
Mahmud. Ukhti, waitwa nani jina lako?
Fatma.
Fatima. Mashaallah. Kwanza niwapongeze Majina yenu ni mazuri sana, Sheikh Mahmud na Bibie Fatma. Mimi nianze kwa kuambia jambo ambalo mmelifanya ni jambo zuri sana. Katika vitabu vya dini kunasema innamal a'mal binniyat, yaani katika matendo ambayo tunayafanya inaangaliwa nia. Kwa hiyo mnaonekana mna nia thabiti kabisa, nia njema ya kutaka kurudi kwa Mola wetu. Kwa hiyo niwapongeze nyie kwa kuwa na nia thabiti ya kufanya toba.
Ah, mwanangu huwezi amini mwanangu. Yuko na yule mshikaji tulomkanyagia siku ile yule boya yule. Mshikaji amekula kanzu.
Ukafanyaje baba?
Feti wewe huwezi kumuona, yani kumwangalia mwanangu. Huwezi amini mwanangu. Yaani sio feti yule unamjua wewe. Hapa vichupi wewe mtu wa bata. Oya. Dogo kawa safi. Oya amekula juba sijui majuba sijui mitabu nini yani. Oya. Nimeona mpaka mimi nimeshtuka sema huyu ndo Fatuma. Oya maisha yanabadilika mwanangu. Haya maisha yanabadilika. Yaani kipindi cha mwezi mmoja hujaonana naye, Fatuma kabadilika. Au mwezi huu mmoja umemwacha wewe. Wewe ndio ulikuwa na mtu. Unamtindinganya ule mtoto. Oya, mshikaji kamstendia. Sasa hivi Fatuma yuko hivi mwanangu. Wamekuja kwa blaza pale mwanangu kuchukua madini mwanangu. Mashehe walikuwa kama wawili pale. Mimi nilikuwa nasikia dua zinasomwa tu. Sasa mimi Fatuma yeye anasikiza dua huyu. Ah, oya. Mpaka nimeshtuka mwanangu. Nilipotoka pale na mawazo kinyama, nikasema ngoja niende maskani nikamtafute mwanangu. Nimpe kodi. Hii michongo mwanangu sio. Hii michongo tunayofanya? Hii michongo sio mwanangu. Okay sawa. Wewe unajua mimi hauna mwanangu.
Sielewi.
Haya, natoka pale wewe unakutimia unaenda wapi afu mtoto wa kike bwana. Mwanangu tunakuja kwa mwizi mwanangu sometime moja kibiriti ta ino.
Navuta.
Ah, mimi na nini mwanangu hapa? Eh mwanangu nasikia ta. Wanakuambia kasongo tu kasongo tu nini hivi. Sasa mtu mmoja mwanangu mimi nataka nikupe madini. Michongo tuiache mwanangu. Ya leo masuala ya kushi sio nini mwanangu kijiweni, tuachane nazo mwanangu.
Kama kweli vile.
Umeona? Umeona kuna kitu pale juu. Mimi mwanangu sasa hata sitaki kuchija maskani tena. Nataka zangu home pale kwa blaza nini, nikampigia geti ni msamaha, yalopita yamepita. Mimi sasa hivi nitaswali, nitafunga na mimi natoa yote haya. Sitaki taki kuchochana kama smart. Ushaelewa mwanangu? Sasa ndio hivyo mwanangu.
Mimi mwenyewe mwanangu najua ugomvi wangu mkubwa sana na dingi yangu kuhusu haya mambo.
Umeona sasa mwanangu? Tunapata laana huyu.
Basi sikia mwanangu, acha mimi nikuache.
Ndio.
Nende zangu kwanza maskani afu.
Mwenyewe chili ya mwanangu, mimi sitaki kukaa kijiweni mwanangu, mimi zangu home mwenyewe.
Basi poa.
Basi poa mwanangu, utaonana na mwanangu.
Lakini ni toba aina gani ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda? Ni toba ya kweli, taubatan nasuha. Lakini katika kuomba toba, Mwenyezi Mungu anapenda mtu yeye mwenyewe peke yake aweze kumuomba msamaha na kumuomba rahma zake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi ningeomba mfuate utaratibu, msikurubie zina, sababu zinaa ni ufakiri. Sheikh Mahmud, pia napenda niwakaribishe kwenye darasa langu hawa linaloendelea, darasa la Ramadhani.
Naam, shehe.
Tutalifanya chungu cha 25 mpaka tutakapojaliwa kufika siku ya Eid inshallah msikitini. Naam, karibuni sana, muwe na amani kabisa. Waislamu ni ndugu.
Na kwangu mimi nitoe shukrani kwa nyinyi viongozi. Kwanza Sheikh Mohamed, nadhani ulishawahi kukutana na Fatma kumkumbusha neno la Mungu na akaja akakujibu sio vizuri, hampendezi kabisa Mwenyezi Mungu. Lakini akakaa akafikiria, akaona si sawa alichokujibu, akaamua abadilike. Si hiyo tu, akakaa na mimi pia akanikumbusha neno la Mungu, pia nikaona ni sahihi neno aliongea, na mimi nikamrudia Mwenyezi Mungu wangu. Kwa hiyo shukrani ni kwenu nyinyi viongozi, na sio nyinyi tu, nimshukuru hadi Mwenyezi Mungu kwa kunifanya mimi mpaka niwe hapa na nimebadilika hadi leo hii kumfuata yeye.
Ni jambo zuri sana ambalo umelifanya la kutoa shukrani kwetu sisi, lakini sisi tunakuomba umshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwa sababu amekuchagua wewe kuweza kubadilika, sio kwa akili yako wala kwa uwezo wako. Kwa hiyo mimi ninachopenda tamani tupeane salamu, kwa sababu salamu inapendwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maukti tutapeana salamu kwa mikono, lakini sisi pia tutapeana salamu.
Inshallah.
Salamu inaleta furaha na amani. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Salamu alaykum. Wa alaikum salam sheikh. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam.